Hali yako mpenzi msikilizaji, utamani kufahamu hali yangu ni buheri wa afya. Leo tunaendelea na simulizi yetu ya D.I.GP Melissa ikiwa ni sehemu ya 16. Bila kusahau ni mikono mahiri ya kwake mwanadada Salma Ramadhani. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0763595006. Simulizi hii inaletwa kwa njia ya sauti nami Malikia kutokea hapa katika studio za Simulizi Club, yani inamaanisha kwa udhamini wa Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743217523. Tunapatikana kwa jina hilo hilo katika kurasa zetu zote za kijamii. Wengi tuna shauku ya kujua kwamba Manswiti na Rebeka walifanya nini, ama kipi kilikuhusu yale mauaji ya yule mwana IT. Basi ungana nami ili nipate kukujuza. Ah, we, hapana. Hapa makaburini. Alikurupuka tena Manswiti na kukataa. Nini wewe, mbona hivyo? Aliuliza Rebeka aliyebebwa na Manswiti na kuwekwa siti ya pembeni. Nenda kwenye gari lako nifuate nyuma. Okay, alijibu Rebeka na kuchukua tena kidole cha Manswiti na kuweka kwenye simu kwa ajili ya kutoa fingerprint. Manswiti hakuwa poa kabisa, kwani hisia zilimpanda haswa, na alikuwa akiyasikia maumivu hayo, na alikuwa akisikia maumivu, hivyo alihitaji kujituliza na kuwa katika hali ya kawaida. Rebeka alifanya kitu kwenye simu ya Manswiti na kuzima data baada ya kumaliza alitaka kukifanya. Aliingia ndani ya gari na kumpigia honi Manswiti aanze safari. Manswiti aliinua kichwa chake baada ya kumaliza kujituliza kwa sekunde kadhaa. Simu yake iliita na alikuwa jamaa aliyemwagiza kumtizamia nyumba. Bado nakusubiria mkuu. Sawa, nakuja. Kuna mambo yaliingiliana, nakuja ndugu sasa hivi. Tukirudi upande wa Sabato, alitupa koti lake kwenye kochi na kusukuma kwa hasira kochi lile. Alipiga kelele kama mwehu na kuanza kutupatupa vitu pale sebleni hadi ambavyo viliweza kupasuka. Madamu alikuja na kukunja mikono yake huku akimtizama. Mr. Bariki naye alifika akiwa na maua aliyopeleka Sabato. Alimtupia hapo chini na kupanda zake ngazi kimya kimya tu. Rebeka, Rebeka, umetoka kwenye mtego yangu mingi sana. Sitaruhusu hilo tena kwa mara nyingine. Nimekuchoka sasa. Kwa kweli sitaruhusu hilo. Madam, aliita KY. Bwana Bashiru amekubali mwaliko wako. Sawa Sabato, andaa pati kwa ajili ya Rebeka. Sawa Sabato, andaa pati kwa ajili ya Rebeka. Nini? Andaa pati na mwaliko, lazima Rebeka aweze kuupata. Huo puuzi fanyeni wenyewe. Siko kwenye mudi ya kusherehekea na mimi. Nasherehekea mimi nini sasa? Sabato aliondoka na kuacha pale. KY, nitakupa listi ya watu wengine wa muhimu wa kuwapa mwaliko huo, tuone Rebeka anawezaje kumkwepa Bashiru. Rebeka, abe, na kusubiria utoe maamuzi. Mi naona sawa, nimepapenda pia. Basi tutachukua hapa. Ni shilingi ngapi tena? Rebeka alizidi kuzunguka zunguka ndani ya ile nyumba na kutazama mazingira huku Manswiti akifanya mambo ya malipo. Baada ya kumaliza alimuita Rebeka. Rebeka alikuwa ndani ya chumba kimoja na alihisi kama kuna tofauti kidogo kulingana na kulivyokaa kaa tu. Rebeka, aliita tena Manswiti huku akielekea upande ambao alimuona Rebeka akielekea hapo awali. Manswiti, hebu njoo. Manswiti alielekea huko alikoitwa. Aliingia ndani na yeye alipotizama hakuna aliingia ndani na yeye, ila alipokitizama aliona kama hakupo sawa. Unahisije kwenye hiki chumba? Alianza kuzunguka na kutazama kuta zake kisha dirishani. Au alikuwa anakaa ganga hapa nini? Aliuliza hivyo na kukuta kidole cha mtoto mdogo. Mungu wangu! Rebeka alipiga kelele baada ya kuona kidole kile na kukimbilia nje. Huyu naye mbona kujidai? Aliinama na kutizama kama ataweza kuona cha ziada, ila hakuona kingine. Alitoa hanchifu yake na kufungia kile kidole pale kisha akakiweka kwenye koti lake.
Manswiti, ni nini ile? Kidole cha mtoto mchanga, usijali. Nitaenda kufanyia uchunguzi. Haya, vua. Nini? Kwani kule makaburini unataka kunipa nini? Ah, bora kule kuliko huku ambako umeanza kuokota vidole. Rebeka, unajua bado naumia. Mimi naogopa bwana hii nyumba. We muuaji utishike na kidole cha mtoto tu? Acha basi utane Rebeka. Kweli eti tena nimeshtuka sana kiasi kwamba hata hii nyumba sitaki tena. Yaani nimeshailipia mwaka mzima afu unaniambia huitaki. Arudishie hela, nani akae nyumba zenye maiti za watoto? Kwa hiyo unanipa unipe? Sio hapa ndani ya nyumba hii. Twende kwenye gari sasa, mimi naogopa. Rebeka alitangulia tena kwa kukimbilia kwenye gari. Makubwa ya simba kuogopa sisimizi, alijibu Manswiti na kufuata nyuki ili aweze kula zake asali. Utanisamee sana mzee mwenzangu. Yaani Rebeka wangu ndo ana akili za kitoto kabisa. Mimi sijajua chochote. Tena hata simu alinipokonya sasa. Aligombana na huyo mwenzake, maana wamechukuana hapa na mavibao ya kutosha. Nani? Manswiti huyo? Eh. Sasa ukamwataja aondoke naye. Yule wangu ndo moyo kabisa, anaweza kumrudisha hospitali na sio hapa tena. Kwa nini yani? Aliuliza akishangaa Mrs. Kikoti. Mr. Bariki alipiga simu ya Manswiti na iliita bila kupokelewa. Alipiga tena na tena. Hebu twende, alitamka Mrs. Kikoti ili waongozane naye, na alimfuata huku akimuuliza. Hapokei eh? Mr. Bariki simu yake iliita, alitizama kioo na ilikuwa namba ngeni. Si ndo dokta sasa huyu, Mungu wangu. Atakuwa anapiga. Hello? Hello Mr. Bariki, unazungumza na Alia kutoka TVA. Shikamoo mzee wangu. Marhaba, kuna nini tena? Kama utojali, nilikuwa naomba appointment na wewe tuweze kuzungumza mawili matatu. Hebu nipigie simu nikiwa nimetulia ili nikujibu vizuri. Sasa hivi kichwa changu hakiko sawa kabisa. Sawa, nashukuru. Nani? Mwandishi wa habari, hata sijamuelewa. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya Mrs. Kikoti na Mr. Bariki, yani baba yake na Manswiti na mama yake Rebeka. Mama, aliita Jack na Mrs. Kikoti aligeuka nyuma. Hebu njoo uone tena huko. Sauti ya Jack ilipenya hadi kwa Penina, alikuwa amejifungia chumbani kwake na kumkwepa Jack. Walirudi wote na kukutana habari nyingine. Mpaka sasa hata sisi tumeshindwa kuelewa picha aliyoweza kuiposti Manswiti Bariki ni picha yenye uhalisia au la. Lakini tukitizama kwa makini eneo la tukio, nguo alizoweza kuzivaa ndizo alizodondokea nazo hapa eneo la tukio. Je, Rebeka yuko hai? Na kama ndivyo, basi ni kipi kilitokea hapa? Bado mambo hayaeleweki mpaka sasa. Naitwa Alia, nikikurushia habari hizi mubashara kupitia TVA. Alikuwa ni mwandishi wa habari akitoa taarifa hizo. Askari waliwaita waandishi wa habari kwa ajili ya kuwapa taarifa sahihi. Askari waliwaita waandishi wa habari kwa ajili ya kuwapa taarifa sahihi sasa baada ya kuzipokea kutoka kwa askari mwenzao aliyetumwa kupeleka taarifa kwa SP Penina baada ya kukosekana hewani. Kwanza tunapenda kuwaomba radhi kwa kuwaweka muda mrefu, ila tulihitaji kupata uhakika kabla ya kuwapa taarifa hizi. Tuliweza kuwasiliana na ndugu zake Rebeka, ila kwa bahati mbaya wote hawakuwa hewani. Hivyo ilibidi askari wetu mmoja aende mahali wanapoishi, na anasema kwamba alimkuta Rebeka akiwa na ndugu zake. He? Ha, makubwa. Kivipi sasa? Tunaomba maelezo zaidi. Tulieni, tulieni. Maelezo aliweza kuyatoa Rebeka ni kwamba gari pekee ndilo lililoweza kudumbukia korongoni hapa, na yeye aliweza kujiokoa kwa kuruka. Hivyo ana majeraha kidogo tu, na hudhani kama habari hizi na hakudhani kama habari hizi zitakuwa kubwa na kutufikia hapa. SP Penina ameomba radhi kwa tukio hili lililoweza kutokea, kwani naye alichanganyikiwa na kushindwa hata kupiga simu na kutoa taarifa kuhusu hiyo ajali. Asanteni, mnaweza mkaenda. Vipi kuhusu picha iliyopostiwa dakika 30 zilizopita zikimuonyesha Manswiti na Rebeka? Sifahamu chochote, kwanza hata sijaona. Tafadhali naomba mtupishe tufanye shughuli zingine.
Naam, ndugu mtazamaji, hichi ndicho kilichojiri eneo la tukio. Nahisi wote mna hamu ya kutaka kujua kipi kinaendelea baina ya Rebecca mdogo wake na D.I.G.P Melissa, na Manswiti mdogo wake na Sabato ambaye alikuwa mpenzi wa Melissa, aliyeuawa kikatili na mpaka sasa hajaweza kupatikana aliyemuua, japo kumetokea baadhi ya vifo vya kutatanisha ndani ya muda mfupi. Mimi ni Alia wa TVA na kuhakikishia kwamba nitakuletea habari kamili. Asante kuwa nami kwa muda wote huo. Alia alivua maiki na kumpatia msaidizi wake. Wapi unaenda? Tunaenda kwa Mr. Bariki kumuona Sabato. Nini? Haraka kusanyeni vitu, tusiwahiwe. Betty alitupia remote kwenye kochi baada ya kupata taarifa za Rebecca kuwa hai. Rebecca, siwezi kukuachia Manswiti. Haitakaa itokee. Aliutazama mwili wa Aisha uliokuwa bado haujapata fahamu. Unapaswa kuamka ili nimuonyeshe Manswiti kwamba Rebecca ni muuaji. Na kama hutaamka, ni vyema nijue umekufa ili tufanye mambo mengine. Huku simu iliita tena na Manswiti alikuwa kapitiwa kabisa na usingizi pamoja na Rebecca. Alitizama na alikuwa mkuu wake, alitengeneza sauti kwa kukohoa. Haraka ofisini, haraka sana we mpumbavu. Simu ilikatwa na alivyotizama alikutana na miss call zaidi ya 20, nyingi zikiwa namba mpya pamoja na Willy. Aliamua kumpigia Willy. Halo? Sasa umeposti nini mtu wangu? Na unajua hali sio shwari. Posti gani tena? Ingia kwa akaunti yako ya Instagram. Rebecca, Rebecca! Aliita baada ya kuona ile picha. Huyu mwanamke ajui kwamba ni hatari. Hivi lakini mimi huyu nitamfanyaje? Alijiuliza huku akimtizama Rebecca aliyekuwa katikati ya usingizi. Alimpigia simu Willy akamuuliza uko wapi? Nataka tukutane. Haya, tukutanie basi hapo njia panda. Manswiti aliokota kitopu cha Rebecca na kumvesha, akaokota nguo nyingine personal na kumalizia kumvesha. Alipomaliza naye alitafuta shati lake na kuvaa. Alikutana na Willy alipoweza kumwambia wakutane. Alishuka na kumtoa Rebecca kwenye gari akiwa amembeba. Willy alifungua mlango wa nyuma na Manswiti alimuingiza huko. Mpeleke kule hotelini. Wewe unaenda wapi? Manswiti hakujibu zaidi ya kuondoka tu. Nadhani tumeshapata tukio la kwenye pati lenyewe. Madam alitabasamu baada ya kuona taarifa mpya tena dhidi ya Manswiti na Rebecca. Manswiti alifika hapa? Alikuja na swali hilo Mr. Bariki. Wewe si uliingia ndani hapa, imekuwaje? Bariki alimtizama madam na aliona kama amechanganyikiwa. Yeye alifika saa ngapi? Na hakurudi tangu alipoenda kwa kina Rebecca. Manswiti alifika hapa? Aliuliza tena Mr. Bariki. Hapana, alikuja Rebecca lakini naye aliondoka. Wasikutane tuna yule mwanangu atampiga vibaya mno. Na jinsi apokei simu ndo balaa. Hawa wanaopostiana wako uchi ndo wapigane? Aliuliza madam, na Mrs. Kikoti aliona kama madam ameongea kitu cha maana sana. Itakuwa kama ameelewana. Labda hebu tuwapigie simu tena. Maana Rebecca hapatikani, hebu tumpigie Manswiti. Manswiti alipokea simu yake na akasikia sauti kutoka upande wa pili ikimuuliza uko wapi. Baba, mimi naelekea kazini mara moja, ila Rebecca yuko hotelini kajipumzisha. Sawa. Embu ukitoka huko mrudishe mtoto wa watu kwao. Sawa baba, nitafanya hivyo. Naomba nikate simu. Willy yuko wapi? Kapteni kampigia simu, nadhani itakuwa dharura maana alinishusha kwenye gari. Na Rebecca, sijui chochote kuhusu yeye. Hivi unajua yule mwana? Alinyamaza baada ya kukumbuka onyo la Manswiti juu ya kumwambia Betty kwamba wameshamfahamu Rebecca. Nini? Mbona hujamaliza kuzungumza? Rebecca ana nini? Anamchanganya kapteni. Yaani haelewi elewi. Atakuwa kama mchawi yule. Oh, unajua siamini kabisa hayo mambo. Alafu unaniambia hapa. Huyu naye kila siku ataamka ataamka na haamki. Mi kwanza nishachoka. Hata kupoteza muda wangu wa kuja kumtizama tizama kama kuna maendeleo yoyote. Alilalama Betty. Kisha Abi akamjibu, lakini hakuna aliyekuambia uje hapa. Maskari si wapo? Walipewa oda ya atakapoamka tutaarifu.
Hayakuhusu. Kwani umefuata nini hapa? Aliuliza Beti, akabeba pochi yake na kuondoka zake. Mama Mashauzi, hata ungekuwa mzuri sasa. Ni ujinga, ni ujinga mtupu. Manswiti alirushiwa picha zake na Rebeka, yani akiwa ofisini. Kamanda, mimi naamini umeniamini, ndio maana ukanipa hii kazi. Basi nitaitizama, japo wewe unaona kama nacheza na sina la maana ninalolifanya. Nahitaji uniamini na uniache nifanye kazi. Na kuamini kwa haya mataarifa ya ajabu. Haya, huyu aliyeuawa leo, mara huyo mchumba wako sijui katoka hai kwenye korongo, sijakaa vizuri tayari na wewe umeanza kuposti ujinga Instagram. Hivi kama ungekuwa wewe ni mimi, ungetulia kuuliza? Usione kama nakupelekesha mimi mwenyewe napelekwa huko juu hadi pressure inapanda. Najua kamanda wangu, we subiri tu na kukamatia grupu zima, kwa sababu mpaka sasa tayari na ushahidi wa mtuhumiwa. Kwa sababu mpaka sasa tayari na ushahidi wa watuhumiwa watatu, ila kuna mkuu wao. Manswiti alikumbuka siku madamu akiwa anazungumza na simu na alisikia sauti ya madamu ikisema, wewe umekuwa usiojulikana kwa watu wote, lakini sio kwangu mheshimiwa. Alimtizama kamanda wake kisha akamwambia, relax kamanda. Kama nitawaleta watu hawa watatu, alafu huyo mmoja niwe sijamjumuisha, basi huenda hao wakauawa kabla huyo kupatikana au wakatoroka. Na kuhakikishia hili, safari hii utapandishwa cheo wewe kuwa karibu na rais kabisa. Ya kweli hayo? Aliuliza kamanda yule ambaye alionekana kupenda sana cheo. Sasa kwa nini kuongopee kamanda wangu? Nikupe mwaliko wa harusi yangu ambayo ipo kwenye plani? Nakataaje kwa mfano tena? Inatakiwa iwe na watu wakubwa wakubwa wengi, alafu sana naingia waandishi wa habari wote hawa hapa. Sasa nitaachaje kufanya hivyo? Alizungumza Manswiti na kucheka kidogo, huku akiwa anajua mwenyewe sasa kumuoa Rebeka kwake hakutakuwa na pingamizi lolote toka popote pale. Huku upande wa Rebeka, Rebeka naye aliamka kutoka usingizini na kutizama wapi kalala. Nishaachwa tena mwenzenu. Ah! Alalamika na kuanza kutafuta pochi yake ambayo hata hakuja nayo. Sina hata simu kwa ujinga wangu. Alielekea bafuni na kupata maji, naye Manswiti alirejea baada tu ya Rebeka kutoka bafuni. We, usiniambie umeenda hivyo hivyo bila kuoga. Ndiyo, kwani vipi? Yaani we, si unanuka jamani hayo mavitu. Rebeka alimsogelea na kumnusa, akakimbilia bafuni mbio mbio na kwenda kutapika. Manswiti alijinusa na kusikia harufu yoyote. We Rebeka, unaumwa wewe? Hiyo harufu unayotoa hapa hadi kufanya wewe utapike kwa? Rebeka alitoka akiwa ameziba pua. Embu kaoge na hayo manguo uyaloweke. Manswiti alibaki akijinusa ili atambue hiyo harufu ya kuzibwa pua. Aliisha sukumwa bafuni. Rebeka alichukua mafuta ya kupaka mkononi mwake huku akiyasugua vyema tu. Jackie naye bado alibaki kina Penina, alikuwa akilinda nyumba. Penina baada ya kuona ukimya umetawala kwa muda mrefu alijitoa nje, na alipofika sebleni uso kwa uso na Jackie, alishindwa kukimbia na kubaki akijichekesha tu. Vipi? Safi, nilidhani wote mmeondoka. Penina alienda kuketi kwenye sofa alilokaa Jackie akimsogelea. Jackie aliinuka na kwenda kukaa kochi jingine. Najua hauko comfortable na mimi. Haina haja ya kujifanya uko sawa na mimi. Kama vipi naweza kwenda kukaa nje? Namsubiria Rebeka, ameondoka na gari langu. Penina alibaki akijikuna tu bega lake. Ja, naenda nje. Jackie aliweka mkono yake mfukoni na kutoka nje kabla Penina hajamaliza maongezi yake. Woi ah. Penina aligonga miguu yake na kwenda tena chumbani kwake. Manswiti alitoka bafuni. Huku upande wa Manswiti, Manswiti alitoka bafuni na alimuita Rebeka zaidi ya mara tatu, ila kimya kilitawala. Alimfuata na aligundua amelala. He? Huyu jambazi anaumwa? Alimsogelea na kumpima. Au nimeshamwahi nini? Alianza kucheka na Rebeka aliamka.
Nini wewe unanisumbua bana? Ah. Rebecca aliita Manswiti na kumsogelea karibu. Nishakutia mimba. Mimba gani na wewe? Niko period, hebu sogea huko. Rebecca alimsogeza Manswiti na kulala zake. Manswiti alimfyonza tu na kusema, nitakutia kweli, ngoja uone tena. Ngoja. Afu wewe ni muongo muongo sana. Una period gani kati tumelala wote leo? Manswiti kelele bwana, mimi nalala. Ah. Manswiti alirudi kwenye dressing table yake na kutoa taulo akimtupia Rebecca. Unajua umenikera. Muda huo Rebecca alikuwa akihesabu vidole vyake taratibu. Manswiti wewe mbwa, ni mimba. Nimekuambia hivi, nimekuwahi. Alimjibu hivyo na kutunisha misuli yake, kisha akamwambia, kidume iko cha Mr. Bariki. Toa bikra, tia mtoto. Na mpenzi msikilizaji, tukutane tena katika sehemu inayofuata ikiwa ni sehemu ya 17 hapa hapa katika kurasa zetu za Simulizi Club. Usiache kusubscribe, share, kulike na kucomment. Alika ndugu jamaa na marafiki kadri unavyoweza. Faida moja kuwa mwanafamuzi ni kuweza kuchanganua mambo mbalimbali. Let's say, chunguza hata wale watu ambao wanapenda kusikiliza simulizi ama kusoma vitabu sana, basi utaona wanauelewa mpana zaidi kwa sababu wanavisoma vitu vingi sana na wanapata kupambanua vitu vingi sana. Kwa mikasa midogo midogo haiwezi kukusumbua pale unapokutana nayo kama ukiwa umeijengea tabia ya kusoma.